Magunga, umemsikia Mwalimu Kenny Mwaisabula, yeye amesema Yanga wakajilipue ugenini dhidi ya Al Hilal. Yaani hakuna tena kurembua rembua nyuma, ni kwenda kujilipua.
Twende mbele.
Twende mbele, kama ni seka watatu ni watatu, ushindi lazima upatikane. Ndio inavyotakiwa kwenda kufanyika kule mechi yao na Hilal.
Hapana, unajua unaweza ukajilipua alafu na bado ukalipuliwa vile vile.
Kalipuliwa.
Mara nyingi mimi huwaga naamini timu inapaswa kubaki kwenye kile ambacho anakiamini, lakini wanastahili kufanya maboresho sehemu ambayo iko na mapungufu kwenye baadhi ya michezo iliyopita. Ukiangalia hicho anachokisema Juma, mara nyingi watu wanaamini ukicheza na washambuliaji wengi basi ndio wanakuwa na urahisi wa kupata matokeo, jambo ambalo kwangu mimi sioni kama sawa sawa, kwa sababu unaweza kuwa na washambuliaji wengi alafu huduma ni hafifu kwenye lile eneo. Maana yake utakuwa na watu wengi ambao wanaweza kuwa ni abiria uwanjani timu inapokuwa haina mpira. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya wao ni kuangalia mpango kazi wao. Katika mchezo uliopita ni wapi walifanikiwa, michezo waliocheza ugenini ni wapi walishindwa kufanikiwa, na ni sababu zipi zilisababisha wao washindwe kupata matokeo, na nini kitu gani ambacho anapaswa kufanya kuelekea kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu mechi zilizobaki ni kweli wanahitaji kupata matokeo, lakini ukitengeneza muundo maalum kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi ya kiuchezaji, timu mara nyingi huwa inahitaji balance. Whatever wewe ni aina gani ya matokeo unahitaji, lakini balance ni kitu muhimu zaidi. Uwe na wachezaji ambao bila mpira wana uwezo wa kufanya kazi kubwa zaidi kiwanjani, na uwe na wachezaji ambao ni offensive minded players, kwamba kwenda mbele wanakuwa na ufanisi wa kutosha. Maana yake inawezekana pia katika siku hiyo ya mchezo ukomba pia na bahati iwepo, kwa sababu kama unaweza kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji bora wenye ufanisi, lakini kama bahati inakosekana, maana yake kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinakosekana kwenye ile eneo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mimi naamini labda wanaweza wakacheza na aina ya timu ambayo ilicheza mechi dhidi ya Mazembe, na ukimwangalia Prince Dube, Clement Mzize, Azizi, Pacome ni aina ya wachezaji ambao going forward kuna kitu cha ziada anaweza kukupa. Ni mchezo ambao pia kitu ambacho anaweza kaongeza ni kutengeneza mashambulizi pia kwa kutumia crosses, kwa sababu unapodeliver crosses za kutosha kwenye box, kama una washambuliaji ambao wana uwezo kuitumia ile mipira, at least inakusaidia, kwa sababu ukicheza ugenini dhidi ya timu kama Al Hilal mara nyingi ni ngumu kutengeneza nafasi kwenye open play, kwa sababu unajua kabisa timu yao namna ambavyo inakuwa na mkusanyiko wa watu wengi kwenye eneo lao la kuzuia, na aina ya timu ambayo kuzuia kwao ni sehemu ya kazi yao. Yani mara nyingi huwa huoni kama wanateseka kuzuia, kwa sababu wanazuia kwa kufuata misingi, na mara nyingi pia wanaweza kukuadhibu pindi ambapo wao wanakuwa wanazuia kwa kufanya mashambulizi ya kujibu ama mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo Yanga wabaki kwenye mpango kazi wao ambao umewapa matokeo mchezo uliopita, lakini cha muhimu zaidi ni kwenda kuboresha na kumheshimu zaidi mpinzani. Isho kucheza na washambuliaji wengi, kwangu mimi ni bora ukacheza na viungo
Bora kucheza na viungo washambuliaji wengi.
washambuliaji wengi ambao watatoa huduma ya kutosha kwa mshambuliaji kuliko kucheza na washambuliaji wengi ambapo wakawa wanapata huduma hafifu kutoka kwa viungo washambuliaji.
Kamanda umemwelewa hapo?
Yeah, nimemuelewa. Unajua, at the end of the day haya yote yanategemea na aina ya mpinzani ambaye unakwenda kukutana naye.
Ndio.
Kama huyo mpinzani akiaccommodate mazingira ambayo wewe umeandaa kuapproach mchezo, vyovyote vile ambavyo wewe utahitaji kufanya, utatimiza malengo yao, kwa sababu inamaanisha kwamba mechi itakuwa ni nyepesi kwako, kuna mazingira ya kushinda. Lakini cha msingi ni wewe kufanya homework yako tu. Wewe timiza kile ambacho unatakiwa kukifanya. Na unajua approach za mchezo hakuna approach mbaya. Yani hakuna approach mbaya, ila ni mazingira gani ambayo yatakuwepo kwenye huo mchezo kuruhusu hiyo approach ambayo wewe umeamua kuitumia iweze kufanya kazi. Siku zote kwenye unapoenda uwanjani, the idea is timu yako iwe na balance, kwamba iwe na balance kwamba kutakuwa na wachezaji ambao watafanya majukumu mawili, kwamba watasaidia kuipeleka timu mbele, watasaidia kuzuia.
Ndio.
Kuna wengine ambao labda mtu kama Aziz Ki, bwana wewe tunakuhitaji mbele zaidi, mwisho wako wa kurudi labda ni katikati ya uwanja. Kuna mwingine labda ni mchezaji mwenye kasi, mnamtegemea kwenye fast break kama ambavyo Marcus Rashford alikuwa anatumika na Man United wakati wa Ole Gunnar Solskjaer, kwamba bwana wewe tume limit kile ambacho wewe unakifanya kusaidiana na mabeki, kwa sababu kwenye transition tunahitaji outlet ya mpira ambayo Ina kasi ambayo huyu mtu ni wewe.
Must stay forward.
Na ndio maana mimi mara nyingi mashabiki wa Man United huwa nabishana nao when it comes to kile ambacho wanakisema kwamba ni uvivu kutoka kwa Marcus Rashford. Wengi hawajui ni, yes, ni pure maelekezo, kwa sababu mtu kama ni outlet ya transition, there's no way huyu mtu atakuwa anahangaika kupokonya mipira, kwa sababu ule mpira nyinyi mkiupokonya unatakiwa uende kwa mtu, na ukienda kwa mtu kuna kitu inabidi kitokee.
Si mtu amekuwa na maelekezo. Ni kama kipindi kile Manchester City ya Sterling pamoja na Leroy Sane.
Yeah.
Mara nyingi City walikuwa wanamtumia Sterling kwamba akiwa anazuia yeye ana stay forward, anabaki juu.
Yeah.
Kwamba akishika tu mpira naamini kila mpira ambao anaupata katika mipira mitano basi mitatu ni dhahabu.
Kwa hiyo sasa katika mechi ambazo zimebakia za Yanga, kuna mawili. Unaweza ukamwangalia mpinzani kwamba bwana huyu mpinzani, kwa sababu MC Alger sio mpinzani mwepesi. Al Hilal pia sio mpinzani mwepesi. Lakini pia sometimes unaweza wewe ukadeal na timu yako tu kwamba bwana, mimi sijali hawa watu watakujaje, mimi nitatengeneza nafasi. Kwa sababu by the way, katika hizo mechi zote ambazo Yanga amecheza, ukiangalia kwa mfano mechi ya nyumbani ya Al Hilal, walitengeneza nafasi moja ambayo wangeweza kufunga.
Ndio.
Sasa unajiuliza pia kwamba wakienda kucheza ugenini, chances zinatengenezwa kwa frequency gani, yani kwa wingi kiasi gani, tuna wastani wa kutengeneza nafasi ngapi kubwa tunapocheza mechi za ugenini, na hizo chance labda possibility ya kuzitumia ikoje, unajua. Kwa hiyo it's a bit complicated, kwa sababu kama ingekuwa umebakiza mechi mbili za nyumbani, unaweza uka approach mchezo kama Yanga walivyo approach mechi ya juzi dhidi ya TP Mazembe, kwamba hawakumwangalia mpinzani wao, walideal tu na kile ambacho wanaweza kukifanya, kwa sababu you have capable players ambao wana uwezo wa kufanya vitu vitokee. Ukiangalia Mzize magoli yake mawili na nafasi ambazo amekosa, hiki ni kitu ambacho wewe ukiwa nyumbani ukicheza comfortably unaweza ukakifanya. Last season Yanga alicheza dhidi ya CR Belouizdad nyumbani akamfunga bao 4-0. Kwa hiyo there's no reason ya kumuogopa MC Alger. Lakini kama hiyo mechi itakuwa ya mwisho na itakuwa ni mechi ya maamuzi na MC Alger naye ana kitu anachotafuta, then it will be complicated, kwa sababu anaweza na yeye akashinda nyumbani pia.
Lakini
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.